Wale walijipanga. Leo nchi ya South Korea, nchi ya Singapore, nchi hiyo ya Norway, nchi ile ingine ya Malaysia walikuwa pamoja na sisi miaka 60 iliyopita. Leo wako first world, bado sisi tunang'ang'ana huku chini. Tofauti ni uongozi. So tukijipanga vizuri na tuamue mambo vizuri, hii Kenya tutaibadilisha. Na ni nia yangu kuhakikisha kwamba tunabadilisha hii Kenya. Unajua watu wengi hawakuamini. Ndio mlikuwa mnasikia wanasema, oh, huyo William Ruto anatuambia uongo, oh, sijui anatuambia uongo. Walisema haiwezekani kuajiri waalimu vile nilisema tutaajiri. Leo tumeajiri walimu 100,000. We have transformed our education the same way I had committed. Niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha kilimo, hawakuamini, wakasema eti ni uongo. Leo kilimo imebadilika. Walisema ya kwamba mambo ya SHA, mambo ya universal health coverage haiwezekani, ati ni uongo. Leo kwa macho yetu watu milioni 31 wako ndani ya SHA na mambo ya matibabu inabadilika. Ni kweli ama si kweli? Yes. So mimi nataka niwahakikishie wale watu wote ambao walikuwa wanaamini ya kwamba haiwezekani, we are going to prove to them that it is possible to change our nation. Tunaelewana jameni? Yes, hawakuamini ati tunaweza kubadilisha kilimo. Leo kilimo imebadilika. We have done what no other administration has done. We've hired enough teachers, we've changed the funding model, we've built more classrooms, we've straightened CBC. We are moving forward as a country. So I just want to assure this great nation of ours, including the great people from Marsabit, that we are going to change our nation. Wale ambao walikuwa wananiita majina, kuna siku watakuja kusalimu amri, si ndio? Yes. Wengine waliniita Zakayo, sijui Zakayo. Sasa hiyo Zakayo waliniita, si watu vijana 640,000 wanafanya kazi kwa affordable housing? Si tunajenga soko 500 Kenya? Si tunajenga hostels ya vijana wetu 180,000? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Si walikuwa wanasema haiwezekani mambo ya kilimo. Niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha kilimo, wakasema ati ni uongo. Leo mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Mahindi tulikuwa tunazalisha milioni 40, sasa tunazalisha milioni 70. Bei ya kahawa ilikuwa shilingi 50, sasa ni 120. Tuendelee ama tuendelee?